Pole sana, mapigo yako ya moyo yapo kawaida tu, ila usiwe muoga sana, sawa?
Samahani kwa kukusumbua. Ulipaswa kuwa kazini sasa hivi, lakini uko hapa na mimi. Asante sana.
Usijali, niko pamoja na wewe mpaka nihakikishe umekaa sawa.
Salma, natamani kuuzuia moyo wangu kuwaza kile ambacho nawaza, ila naomba tujue kwamba wewe ni zaidi ya daktari kwangu. Najua kwa nini nakwambia hii.
Alex, mimi nakuelewa. Basi wewe pumzika, nikitoka kazini nitapita kukujulia hali.
Okay. Thank you.
Bye.
Doctor, thank you for taking care of me. Napenda tu kukushukuru kwa sababu umeokoa maisha yangu.
Sawa, baadaye.
Oh, nakuchelewesha?
Sijasema hivyo.
Alex, huyo ni mwanamke wako?
Siku nyingine ukienda kwenye nyumba ya mtu jifunze kubisha hodi. Kama ungekuta tunafanya mapenzi je?
Alex, ina maana ni kweli mwanamke wako? Alex, nimekukosea nini mimi? Eh? Nakupenda Alex, naomba usinifanyie hivyo.
Unanipenda alafu kataka kuniua. Eh? Au ulitaka nikatoe taarifa polisi ili ujue kama nimeshajua kwamba wewe ndio uliniwekea sumu kwenye ile juice?
Mimi yaani mimi nitake kukuua wewe Alex? Siwezi kufanya hivyo, na sijui chochote kilichotokea.
You always pretend. Can you stop pretending?
Sawa, nashukuru.
Samahani kwa kila ambacho kimetokea.
Yule mwanamke wako?
No, she's not.
Niambie ukweli kama ni mwanamke wako.
Of course alikuwa ni mwanamke wangu, lakini sasa hivi sina mahusiano naye. She's my ex.
Sawa.
Zainabu ataka kumuua rafiki yake ili yeye ndo aweze kuwa na Alex. Sasa mipango yao ikavurugika walipoanza tukubishana kuhusu swala la mimba.
Kwani ile mimba ni ya nani? Hujui mpaka sasa hivi mimi sijui kitu chochote kuhusu ile mimba.
Hata mimi sijui, ila kuna siri kubwa sana ambayo Zainabu anaificha.
Zainabu? Zainabu si alikuwa ni mwanamke wako?
Wala sijawahi kuuliza yule mwanamke mimi.
Sasa mbona nilikuwa nakuona upo naye karibu?
Kase ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nipo karibu na Zainabu kwa sababu nataka nipate Kase.
Sasa naanza kuhisi kuna kitu unanificha. Lazima utakuwa unahusika kwenye hili.
Uko sawa kweli au kuna nini?
Siwezi tena kuwa na Alex.
Kwa nini unasema hivyo?
Alex hanitaki. Alisema mimi ndo nilimwekea sumu kwenye kinywaji.
Ina maana Mo kumbe ile juisi alimpa Alex. Ha! Alitaka kuniulia mume wangu.
Basi pole, usilie. Jaribu tu kumwelewesha, atakuelewa.
Hata akinielewa nimeshachelewa. Tayari yuko na mwanamke mwingine.
Eh?
Nimewakuta wameshikana kabisa.
Sikia nikwambie tu kweli Alex. Ile mimba ya Zainabu ni mimba yako.
Hebu acha ujinga wewe. Mimi sijui kulala na Zainabu, hiyo mimba nimempaje?